Kaka unaona anacheka kwa kiminyato kabisa. Unajua sasa hivi maisha sasa hivi kuna watu wana act sijui kwa nini. Hasa hawa masista du. Sister du unakuta Kiingereza, yani anazungumza Kiingereza mpaka unashangaa, hey, huyu Mwajuma naye yumo. Unajua Kiingereza kitakuja lakini kwenye shida sijui akikai, sijui kwa nini. Mimi kuna siku kuna mzungu alinitafuta. Aliniuliza tu swali dogo. Hi, hi, are you Pepe? Nikamwambia mi Pepe. You know English? Nikamwambia mbona tumeanza vizuri. Kwa nini nishindwe? Nikamwambia I know. Wewe alivyotiririka Justin Abraham, nikamwambia hey, I need your message. Hiyo message nilizurura nayo Mbagala nzima. Hatari. Sasa masista du anaweza akapita red carpet. Utakuta unazungumza na you know understand about now, understand the shit and the down and understand the dance. Sasa apoteze iPhone. English is a separate. Jamani, nimeacha simu hapa. Kachukua nani jamani, mbona mnakuwa wezi humu? Watu wanashangaa, huyu si ndo yeah. Jamani, simu nimeweka hapa jamani, wizi gani? Hasa wale kuna masista du wengine wanakuwa wanasafiri sana, wanawatesa sana wauza mahindi. Hapo wauza mahindi kama wapo, kuna mchezo mimi siupendi. Unajua ukikaa hivi, ukiweka kibega hivi, kama una lolote wanakuchoma na hindi la moto. Wanakufanya tu 500. Basi Yesu. Sasa wale masista du wanawatesa kweli. 500. Anaambia Justin operating on the same. 500. Justin operating on the same and say. Mwingine anasema ya moto, ya moto. Sasa atoe 10,000. Afu change anaisubiri, afu gari ndio linaondoka. English is a separate. We kaka, we. Wewe. Na Musa Mahindi anasema what? Tajiri. Hallelujah. Mungu akubariki. Hallelujah. Hallelujah. Asante. Unajua sasa tunakusanya tu hela. Umwamba Yesu umeona bodi hilo. Anatulia mlangoni sawa so. Tumalizane. Unamwambia hapana twende. Sasa nyewe mnapiga piga miziki kila muda tena mtakoma, kuna mziki mwingine. Unajua kuna watu wanasema oh, kubakwa rahisi. Oya, kubakwa sio rahisi. Kuna timing unaweza ukafanya na usibakwe. Unaweza ukashikwa hata watu watano mshike. Unaona bibi hapo tumshike. Hapa tu. Mwamba huyo. Toka mchezo. Unaachwa. Hatari. Huku sehemu zingine wewe. Kuna vitu mimi naambiaga kila siku hata hawa watu wa choo. Mimi nimeendaga South kuchekesha. Kuna yani choo kinapiga mziki. Nyimbo ya country. Just you know, mzigo unatoka. Yaani dude lenyewe linasema hapa chooni. Just you know, wewe utakosa choo wewe. Wewe unakuja huku unakuta choo, unajua kama kule kwetu Mbagala kule kuna choo passport size. Yaani unaweza ukapiga vitu afu ukasalimia wana, oya nakuja, ukaendelea. Choo kuna mambo, yaani choo kimekaa hivi kinasema ukijitikisa na kumaliza. Sasa sometimes unakuwa unavurugwa, una hasira, unakojoa hivi pa unamwona mende. Na unajua wanaume hii ndio stage yetu. Tukiona mende anazuru afu mkojo unaisha bila sababu, unamnyatia unamuingiza mkojo na kwenye shimo. Unaruhusiwa kuja na mwingine lakini upate kitu hapa. Wanaizela wanaziogopa. Afu mpya. Mwana, wewe unasema hela hazitoshi. Bakhresa mwenyewe utajiri wake anauza hadi sambusa. Wewe Bakhresa akauza sambusa. Choo noma.
Sasa kwetu kuna choo sometime mlango unakuta gunia ama kiroba. Unacheza take time, una take time. Sometimes kiroba kikienda na unaenda nacho. Kikirudi unarudi nacho. Kikija mbele unakamata. Ukiona vipi mzigo unaukatia pembeni. Ya nini ujitese? Hatari. Uswahilini sometimes kuna mambo mengi yanajichanganya. Leo nimemwona ndugu yangu mmoja hivi, huyu ni mtu wa mikopo. Ni Jomwe yupo? Yule pale. Kama unataka mikopo jamani, unapewa mikopo kwa, wanasema kwa chombo cha moto, sio bunduki. Maana mtu ana gobole lake, ngoja. Mlisema chombo cha moto kaka. Pikipiki, gari, trekta, vyovyote unapata. Yaani kilo safi. So ukiwa unavurugwa sometimes, umeona yule kaka yule? Wale ndio wanaosema wanaenda kuchekea nyumbani. Yule umeona yule? Kashangaa yeye kabisa. Kwanza anaongea nini? Kiingereza hatari jamani. Mimi kuna siku kuna jamaa alinicheki, huyo mzungu alinicheki Instagram. Aliniuliza kidogo tu, hi hi, are you Pepe? Nikamwambia yes Pepe. Unajua kuna maneno mawili yananichanganya, guy na gay. Ukiandika sielewi, ila ukisema naelewa. Akaniuliza are you gay? Mimi sasa nikasema yes I'm gay. Mzungu sasa akawa anacheka na mimi nikacheka. Akasema I like it, na mimi nikasema I like it too. Mzungu namjaza, mimi najua anapata visa, kumbe jamaa anajua huyu mwana sio. Akatuma kikopa kidogo dogo. Mimi sinajua wazungu wana upendo, mimi nikalituma kubwa. Mzungu akasema I like it, mimi nikasema I like it too. Oya, kuna kidude kikanichanganya, kuna kimoji kimekuja kifanya. Nilivyokiona kile nikasema hapa namegwa. Hapa namegwa. Nikamuuliza are you P. Diddy? Msaidiane, msaidie. Asante bwana, asante. Jamaa mnaweza mkakuta nauli ya IGCR hii. Eliki wangu, hebu fanya kitu bwana Eliki. Eliki wangu. Eliki, kumbe upo. Thank you Eliki, twende. Ati nikisema thank you utastopisha. Afu hela zinachanganya. Hela zinachanganya. Topic zenyewe zote zimetoka. Ndugu yangu. Hata klasi ndugu yangu njoo. Pigeni makofi mwamba huyo. Mi jamani, kuna siku ndo mmekuja. Mbona nyie mmeanza vizuri? Au mimi tena ndo mmechukia? Haziishi hizi. Mnajua zinaisha. Zipo, tulia, tulia. Tampiga mtu kichwa. Tulia, swala la hela mnalijua jamani eh. Nyie si mko mnakoroma hapa. Tulia, toa hela. Tulia. Kaeni kule. Kaa kule. Kaa kule. Kaa kule. Asante, asante, taratibu. Kwangu da. Na mkitaka kuondoka na mimi niondokeni yani. Kwa hela hizi. Weka. Ay, ay, ay. Thank you. Asante sana. Kuna swala moja ambalo kiukweli itakuwa sio vizuri kulimalizia hili swala. Afu nitamaliza kidogo. Naombeni dakika moja tu. Unajua mimi nimefanya kitambo na nimefanya na MC Pilipili. So naomba tusimame kwa dakika moja tu. Dakika moja tu. Tumuombe dakika moja tu. Nataka dakika moja tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote. MC Pilipili from Dodoma. Hawa watu wote tuliowaona hapa, watoto hawa tumemuona kupitia MC Pilipili. Thank you.
Sasa turudishe vibe letu, si ndio? MC Pilipili siku moja tulienda kuchekesha kama comedy watu hawaijui. Tumechekesha. Break ya kwanza jamaa anapiga simu, analalamika, oya, mimi sielewi. Kuna padri kaingia lakini watu wanacheka. Mimi kasema padri. Sasa tulipomaliza tukamwita nani? Bwana nani? Nani huyu? Barnaba aende kumalizia show. Watu wakasema hapana, hatutaki kwanza Barnaba, tunataka stand up. Tukaambia jamani, hii ndo stand up. Ah, hiyo kichekesho kama kina Kingwendu. Tunataka stand up serious. Watu wameshika chupa. Tunasema kwani stand up wanajua nini ubuyu? Tunataka stand up, ongo wanatuongopea, hawezi ondoka dao. Hii ndo tukampandisha nani Barnaba, ndo akaimba ile nyimbo stand up, stand up. Wana akasema sasa si ndio hiyo. Tukaua. Sasa mimi najiuliza kila siku, hii nyimbo hii inayoimba ingekuwa inazaliwa kwenye nyumba za kupanga ingekuwaje? Dada mmoja ambaye yupo kwenye nyumba za kupanga afu anaona nyumba zipo chafu, afu anawasema wale wapangaji. Ya mwisho hiyo, DJ naomba ya mwisho, ya mwisho naomba ya mwisho. Jamaa kanizuia ile, anaongea yeye. Dada anaingia ndani. Hey! Anaangalia. Aha, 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 aha. Hivi hao kwa nini wanaweka uchafu hivi jamani? Hivi hawanijui kama mimkorofi, wananichukuliaje? Wananionaje? Nitamwambia mme wangu awape notisi. Hivi nyie mnanichukuliaje? Mnanionaje? Tamwambia mme wangu, tamwambia mme wangu awape notisi. Anaamshwa pangaji, pangaji, njoo njoo njoo, angalia uchafu. Pangaji naye anajitetea, jana nimekula zangu chipsi wala sijapika humu ndani. Jana nimekula zangu chipsi wala sijapika humu ndani. Mimi sibe, mimi sibe, mimi sibe. Kelele! Anapigiwa kaka mkubwa, hela hizo. Baba njoo njoo njoo, Baba Beka, angalia uchafu. Baba Beka naye ana paniki. Na nikaweka hapa marapa wakati mnajua sehemu ya kukaa. Nyuma, na nikaweka hapa majani wakati mnajua sehemu ya kukaa. Ana, na nikaweka hapa uchafu wakati mnajua sehemu ya kukaa. Nyuma, na nikaweka hapa miela wakati. Asanteni sana. Usizime, tulia. Twende. Twende. Jamani, jamani. Mzee. Bwana, asante. Nimeiona. Nimeiona.